Swala la wokovu sio swala binafsi. Yaani kumwamini Yesu, maombi na kusoma neno ni swala la familia. Yesu ametaka liwe hivyo. Ukiwafuatilia sana mitume, walipokuwa wakigusa nyumba moja kwa wokovu, wanaokoka na kubatizwa nyumba nzima. Soma habari zote, utaziona zinahusisha ubatizo nyumba nzima. Hawakuwa wanalenga mtu mmoja tu aokoke. Sisi sasa hivi ndio tumeshindwa target, yani tunafukuzia mmoja, inabidi ukipiga mmoja nyumba nzima. Bwana asifiwe. Mimi nilipopata neema ya kuingia kwenye wokovu, maombi yangu ya kwanza ya awali, na wazazi wangu wafuate njia hiyo, watoto wengine waliozaliwa na baba zangu wafuate njia hiyo. Mpaka sasa hivi nina champions nyumbani wa imani. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani ninao machampion. Dada anayenifuata ndio kabisa kashikamana na Kristo kuliko unavyoweza kueleza. Hakikisha unawashirikisha watu wa nyumba yako habari za Yesu mara kwa mara, sio mara moja, mara kwa mara. Gonga nyumba ya mtu, mwambie leo nimekuja kukushirikisha habari za Yesu. Fungua mstari wa Biblia, msomee, mwambie Mungu anaitakia nyumba yako amani, mpende Mungu. Funga Biblia yako, fanya sala, ondoka. Bwana asifiwe. Nilisema hapa sio unapeleka umbea tu kila siku. Kuna siku unatakiwa uende unaleta habari za Kristo. Leo nimekuja, hatujaonana muda mrefu, kwenye kibanda chake hapo hapo cha nyanya. Nimekuja nikuombee. Nitaombea biashara yako, nitaombea na roho yako. Funga macho tuombe. Omba umo umo. Ukimaliza amen, nenda. Lazima tu kichwa kitakaa sawa. Amenikumbuka na maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Shida yetu ni uoga. Yaani tumekuwa waoga. Wakati sisi ndio tunatakiwa kutembea kwa ujasiri. Angalia Matendo ya Mitume 16:27-33. Matendo ya Mitume 16:27-33. Na leo ni kama mmepungua, mmeenda. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 16:27-33. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Wakati huu ni wakati Paulo na Sila wameimba na kuomba, gereza limevunjika, vifungo vimefunguka. Kwa hiyo mlinzi anakuja kukutana na kitu cha ajabu kweli. Mbona gereza lote limeanguka, wafungwa hawaonekani? Sasa kawaida usipo walinda wafungwa vizuri, wewe ndio unasimama kwenye kifungo chake. Kwa hiyo akaona ni heri nife, maana miaka ya watu wote hawa nikijumlisha nitatoka lini? Akaona hapa dawa ni kufa tu. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha wakaenda nje wakasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha wakabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Unaona haya matukio, ombi lake lilikuwa ni moja tu. Moja tu. Anasema hivi, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yeye alijiangalia, hakukumbuka nyumba. Sijui tunaelewana vizuri eh? Yeye mwenyewe hakukumbuka, pengine ni kwa sababu ya lile tetemeko, kwa sababu ya ule mtikisiko, alisahau mke, alisahau watoto. Ila Paulo na Sila wanapomjibu wakamwambia, muamini Bwana nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Yaani wazo la Mungu sio wewe tu, mpaka nyumba. Bwana asifiwe. Nataka utoke na hili wazo leo kwamba wokovu sio wewe peke yako, wadogo zako, ndugu zako, kaka zako, wote Mungu anawahesabia Kwamba wokovu ukipita kwako, upite na kwenye familia. Watu wa familia wafurahi kwamba kuna mmoja kaokoka, anaanza kusababisha na wengine kuokoka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wakaanza kupiga injili hapo hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kumbuka walikuwa na vidonda. Jana yake jioni wamepigwa bakola 70. Ndio wakawekwa gerezani. Biblia inasema walipokwisha pigwa mapigo mengi, maana yake hayakuhesabika, yalikuwa mengi. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa kitu cha msingi cha kukitambua, neno unalolisikia wewe usilisikie peke yako, shirikisha na wengine. Jamani, nimetoka, tumeambiwa leo kwamba familia yetu hii tutunzane kiroho. Sio unaliweka hapa peke yako. Kazi ya hili neno ni kuendelea kuliambukiza, kuliishi na kuliambukiza kwa wengine. Si unajua habari inavyoenea hasa wakishika wamama. Wakishaishika tu, yani dakika 2 haka kamtaa kote kameshaenea hiyo habari. Sasa ndivyo inavyotakiwa neno la Kristo tulieneze kote. Yaani ukitoka hapa, yani wewe umbea wako wa kupiga ni Yesu tu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wakawasemesha watu wote mpaka nyumbani wasikie injili. Biblia inatuambia kwa sababu ya lile neno, mwenyewe aliyekuwa anashiriki kuwapiga akaanza kuwaosha vidonda. Alafu humo humo wakabatizwa watu wote. Na wewe neema ishuke nyumbani kwako. Watu wa nyumbani kwako wote waokoke kwa sababu wewe umeamua kuokoka. Wote mpaka mlio wakatia tamaa wakutwe na Bwana Yesu popote walipo. Jina la Bwana lihimidiwe. Nisaidie kuweka mkono wako moyoni. Weka tu moyoni. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili. Nimeona namna askari alivyokuamini, lakini wewe ulifungua ile imani iende na nyumbani. Na mimi Bwana ninakuamini wewe. Kutoka kwangu ninaomba na ndugu zangu wapate kukuamini. Watakapoona ninavyoamini, watakapoona ninavyoishi maisha safi ya Kikristo, na wao waambukizwe, wapende kukuamini wewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu saa hii, tangu saa hii, mimi hapa nitakuwa chombo cha injili nyumbani kwangu, nyumbani kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana.